Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, tuko hapa katika viwanja Manzese, viwanja vya Bakhresa hapa ambapo klabu ya Young Africans wana jambo lao.
Peleke msobe msobe.
KIGELEGELE inakuwaje?
Tuwapeleke msobe msobe. Peleke msobe msobe. Tuwapeleke msobe msobe. Peleke msobe msobe. My name is Kigelegele Yanga. I was born in order to Young Africans. I'm here with our sister of Kibwana Shomari. Huyu dada yake Kibwana Shomari. Full beki, beki hatari, beki maridadi, beki maridhawa, beki mwenye uwezo hapa duniani.
Duniani.
Can't believe your eyes. Just come at Young Africans and see the back of wewe famasiala nini?
Baba Siara, hivi umejifunza wapi Kiingereza? Maana kama cha kubahatisha.
Oh my God, cha kubahatisha. Wewe Young Africans unapoishangilia tu Kiingereza kinakuja chenyewe. Ukiniuliza hivyo utaniuliza I love you Yanga ilikujaje? Ah, tulishasoma saizi muda.
Sasa hiyo si ya kawaida kabisa hiyo.
Tulishasoma saizi muda wa kuishangilia Yanga tu.
E bana, naona mapema watu umejitokeza hapa katika viwanja vya Bakhresa Manzese.
Yes.
Pengine unataka kuona kipi ambacho klabu yako inakifanya leo hapa?
Of course hii ni wiki ya mwananchi. Tupo hapa viwanja vya Manzese kuhakikisha timu yetu tunaipa hamasa wananchi, tunaendelea kukumbushana kuweza kufika Jumamosi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi pale Benjamin William Mkapa Stadium with all fans of Young Africans. So we are here in order to prepare. Kiingereza hicho najua utashangaa ish.
Unaruhusu mimi nikuulize Kiingereza?
Wewe utaniuliza baadaye. Huu wakati.
Nasema kama naruhusu.
We, mwambie aulize, mwambie aulize.
Utaniuliza Kiingereza baadaye. Okay, ask.
Ngoja nikuache.
Dada Kibwana, niambia mama.
Kama kawa.
Waambie kidogo.
Kuelekea siku ya mwananchi Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, umejiandaje kwanza vibe?
Kama unavyoona wananchi tumejiandaa vizuri na hapa Manzese kama unavyoona pamedamshi ya na watu wengine wote ambao wako sehemu mbalimbali tunawakaribisha sana uwanja wa Mkapa waje washuhudie, yani kwanza washuhudie skudu.
Yangara! Yangara, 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 Yangara.
Washuhudie na timu mpya ambayo tulikuwa tumeisubiri kwa muda mrefu.
Yangara.
Kwa hiyo waje waone maajabu.
We.
Wanamuita ni waziri wa burudani huyu, anacheza mpira pamoja na mapiano.
Hatari.
Yaani waziri wa burudani, wewe ushakuona mchezaji anacheza mapiano? Kwanza umeshakuona Tanzania kuna mchezaji katoka South Africa kaja kucheza Tanzania, ushakuona?
Hatari. Sisi hao.
Klabu gani imemsajili?
Ni Yanga Afrika pekee.
Yanga Afrika pekee.
Sisi hao
Yanga Afrika pekee.
Peke yake.
tumeamua unajua ni kwa nini tumefanya hivyo dada?
Yaani mchezaji wa pekee.
Yaani Young Africans hapa tunaongea tunacheza.
Angalia mchezaji anakuja anaanza Yanga chama la mabingwa.
No problem. Mabingwa. Yanga chama la mabingwa.
Bana kigelegele jana.
Unaona? Unataka kunikabia kwa juu. Nimesema hivi. Tuliwaletea pila Bolingo time akashindwa kulicheza. Tulipokuwa engineer na sajili wa Kongo akasema mnasajili wa Kongo mnataka kufungua bendi. Bendi tukafungua kweli, tukapigia mziki wakaushindwa.
Sasa mapiano.
Sasa tumewaletea pira mapiano kutoka South Africa.
Amapiano
Lakini pia jana kuna chuma kimeshuka.
Waruke nalo watatoboa.
kutoka Ivory Coast.
Kutoka Ivory Coast.
Yeah.
Zoa zoa.
Anaitwa Zoa Zoa.
Pote la pote.
Tena yule zoazoa.
Ndio kaja kuwazoa zoa tu, zoa zoa. Zoa zoa baba, karibu sana Yanga.
Yule zoazoa kabisa.
Zoa zoa baba, karibu sana Yanga.
Lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri, jana nilimsikia Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans, alisema kwamba Yanga ndio timu pekee kumleta Kaizer Chiefs hapa.
Ndio.
Comment zimekuwa ni nyingi sana.
Okay, yes. Na wala siwezi kukaa mbali na kiongozi wangu kwa sababu aliyosema ni ya kweli, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania hakuna timu iliyochagua hao watu wa South Africa kuwaleta kucheza kwenye mchezo wa kirafiki. Sisi Yanga pekee, kwa sababu huwa tunapenda kujiandaa kisawasawa, ndio maana tunatafuta kipimo sahihi kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu, na ndio maana mechi zetu nyingi ukifuatilia tulikuwa tukifungwa wanatupigia makelele, lakini tukienda kwenye ligi dosi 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 mpaka tunanyanyua ubingwa. Sisi hao Dar es Salaam Young Africa. We Arafati we.
Umesema ni sister yako ama dada yako ama? Bana,
Mchonganishi huyo.
Yeah.
ni dada yako
Mchonganishi huyo.
Unaambiwaje?
ama? Ni dada yako ama?
Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara kwenye game bado tangara, mix engineer tonyoa vipara, Yanga mbele kurudi nyuma, Yanga mbele Kurudi nyuma mwiko. Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans. Can't believe you are my friend. Tell me.
Kigelegele kwa Yanga hii ambao inaendelea na usajili. Hapana shaka maana barua kutoka TFF. Vilabu vingi vimefanya usajili, of course Young Africans imeendelea na usajili, lakini katika timu ambazo zimesajili Young Africans kimataifa haipo, haijasajili kabisa kwa mujibu wa TFF.
Unasema nini wewe?
Taifa.
Hawajasajili.
Huyo Skudu katoka wapi?
Huyo zoazoa wapi?
Huyo Zoazoa katoka wapi? Wewe vipi ndugu mtangazaji wewe? Wala changanya wewe. Yaani kimataifa, kwa hiyo wale watuambia wanatoka mkoa gani?
Wala Tanzania au unatoka Mbeya?
Huyo Zoazoa watuambia anatoka wapi?
Wewe subiri. Nisikilize.
Huyo Skudu watuambia anatoka wapi?
Wewe subiri nimalizie.
Ligi itakapoanza ndio watajua sasa.
Subiri nimalizie.
Ndipo watakapojua kwamba
Zoazoa katokea mkoa wa Mtwara, alafu Skudu ametokea mkoa wa Kagera.
Kwa mujibu wa TFF, sio mimi, kwa mujibu wa TFF.
Tanzania.
watajua wao.
Sawa, sawa. Kwani TFF ndo nini?
Tukutane kwenye pichi.
Acha hiyo, acha.
Tukutane pitch kwenye pitch.
Acha TFF si ndo baba yetu? Kama sisi hatujasajili au tumesajili?
Sema wanatutenga sana TFF. Kwa nini wanatufanyia hivi?
Hapana, tusiseme TFF tunawapenda sana.
Kwa sababu wale wanapenda wanaziba password za mafanikio yetu ili kusudi tuwatandike makolo, tuwatandike lambalamba, tuwatandike na wengine. Sisi hao tutaendelea yani mpaka 2047 ndipo tutakapo wapa nafuu hao wengine.
Alafu siku zote.
Sasa neno kwa kumaliza tu kigelegele, neno moja kwa Yanga ambao kuelekea siku ya mwananchi Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Neno moja.
Kile ambacho unawasa wananchi ama wapinzani wenu.
Kwanza wapinzani niwaambie pole sana kwa kucheleweshewa jezi, cha kwanza. Cha pili,
Unaelekea kileleni ujue mzigo ule.
kileleni ile ni njia wameitumia kwa sababu wameitumia kwa ajili ya kusubiri jezi. Siku zingine walikuwa wanajifanya wako busy, kuna mtu anatoka sijui Kigoma anatoka wapi kwa miguu, sijui anakuja kwenye tukio lao la Simbrisi la Simba, wanakuwa wanashughulika na lile swala badala ya kuzungumzia jezi. Awamu hii wakaona ile imezoeleka, kwa hiyo wakaamua kuanzisha kibegi kiende kikapande mlima Kilimanjaro. Ili sasa hao mashabiki wao walivyo viazi wamekaa wamelala, wanawaza badala wangamuke kwamba jezi mbona tuwachelewesheo, yamekaa tu mwemele mwemele, kibegi kibegi. Wewe unashangilia kibegi, unataka jezi eh?
Kwani kibegi kishafika?
Lini sasa? Mpaka yani kila kibegi kufika pale mpaka
Maana kipo njiani tayari, nimeiona jezi ya Yanga imefika kileleni.
Lakini usisahau wao ndo wa kwanza kufanya hivyo.
jezi ya Yanga itakuja. Kufanyaje?
Kuzindua jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Wapi? Saa ngapi?
Kilimanjaro.
Wangeenda huko milima ya sijui Amazon huko ndo ningeshangaa mimi.
Wao ndo wa kwanza.
Wangeenda Amazon ndo ningeshangaa. Sio unaenda hapo Kilimanjaro.
Lakini Yanga, lakini Kilimanjaro.
Mimi nimekulia Kilimanjaro huko. Bado unaenda eti ndo yani unanifumba fumba eti nione Kilimanjaro basi yani na kati sisi Young Africans tunaenda sisi mashabiki. Sisi mashabiki kwamba hapa mikoa utalii wa ndani sisi hata mashabiki tunaumudu. Sio mpaka viongozi wote ndio wakapande kule. Sisi tunaipa thamani. Ndio maana tukawa kwanza si kupandisha jezi kule juu. Wangeenda hata Amazon huko, bahari ya sijui milima wapi.
Nyene konye kigelegele tu.
Hapo ndo ningewasi. Mimi hainistui wala hainishughulishi. Ila lengo walolitumia wao ni kwa ajili ya kusubiri jezi zao. Wanaanza kubeba, yani eti unafumbwa fumbwa tu.
Sisi kwenye kibeji mle.
Nakwambia
Kwenye kibeji jezi ziko mle.
Haya, tamasha lao lini? Ukiona siku ya tamasha la Simbrisi au Kolo, mashabiki wao wengi wamevaa jezi za msimu mpya, uniite niko pale, mimi ndo nakwambia wale wameamua kupoteza muda kwa kutumia njia hiyo. Hawana jezi, hakuna. Sisi mwangalie Vunja Bei anauza jezi za Yanga na bado kule kwa Madunduka wanamvaa. Ndio uone unapofanya biashara na Yanga, yani kupata loss, labda uwe na
Crazy Rocket now available on PMBet.